Bana, ripoti za Ayo TV na Millardayo.com zinatokea hapa katika uwanja wa Lake Tanganyika baada ya game kumalizika kati ya Mashujaa FC pamoja na Simba, ambapo Simba walipata goli la kwanza katika kipindi cha kwanza baada ya kupata nafasi ya kupiga penati. Lakini kubwa zaidi tumezungumza na afisa habari wa Simba ambaye ni Ahmed Ally, amezungumza ya moyoni baada ya kupata pointi tatu kutokea katika uwanja huu wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma.
Wamefanya kazi yao ipasavyo na hatimaye tumeweza kupata ushindi wa halali, ushindi wa goli moja na alama tatu. Mechi ilikuwa ni ngumu na tulisema tangu awali ya kwamba Mashujaa ni katimu kadogo sana kwa sababu imepanda daraja juzi tu, lakini kiuhalisia Mashujaa ina wachezaji wengi wakubwa, na ukiangalia hii leo kikosi chao wachezaji wote ambao wamecheza ni wachezaji ambao wana experience na ligi ya Tanzania, yaani ni Premier League material. Kwa hiyo usingetegemea kuwa na mchezo mwepesi hata kidogo. Kwa hiyo tulitegemea kuwa na upinzani mgumu, tulitegemea mechi kuwa ngumu, lakini sisi malengo yetu kama Simba ilikuwa ni kupata ushindi tu, yaani piga ua galagaza, tupambane tupate ushindi. Haijalishi ungekuwa ni ushindi wa aina gani, lakini kitu ambacho kimetuleta Kigoma ilikuwa ni kupata alama tatu ambazo tunamshukuru Mungu tumezipata, na sasa tunarejea kuelekea Tabora tukiwa na alama tatu. Kinachotufurahisha tu ni kwamba tumetimiza malengo yetu. Malengo ya ligi, malengo ya timu ya mpira kwenye ligi ni kuchukua alama tatu kwenye kila mchezo. Tumechukua alama tatu, aluta continua. Ya, muhimu ilikuwa ni kucheza kwa malengo. Tumeshapata goli. Kwa hiyo kipindi cha pili na baada ya kupata goli, focus kubwa ilikuwa ni kulinda zaidi ili Mashujaa wasipate nafasi ya kuja kurejesha. Na kwa nini tunalinda na kwa nini wachezaji kipindi cha pili hawatumii nguvu kubwa ama hawakutumia nguvu kubwa kupush? Kwa sababu tuna ratiba ngumu sana. Leo tumecheza na Mashujaa hapa, inatulazimu kesho kuianza safari ya kwenda Tabora, safari ndefu, na ninaambiwa kuna kipande hapo cha barabara kibovu kibaya vibaya mno. Maanake ni kwamba safari hii ni ndefu ya kwenda Tabora. Unafika Tabora jioni, unafanya mazoezi ya kawaida tu, alafu siku inayofuata ndo unafanya mazoezi ya recovery kwa ajili ya kuelekea kesho yake siku ya mchezo. Kwa hiyo katika mchezo huu dhidi ya Mashujaa lazima ucheze kwa kutunza energy itakayokusaidia katika mchezo unaofuata, na ndio maana unaona kasi yetu kipindi cha pili ilikuwa iko down kwa lengo kuu la kuwa contain wapinzani wasiweze kupata bao na sisi tusiweze kuchoka zaidi, kwa sababu tuna ratiba ngumu hapa. Ndio maana kipindi cha pili wengi wakaona timu iko chini kweli kweli, pressure ikapungua, pressing ikapungua. Lengo lilikuwa ni moja tu, kuhakikisha kwamba wachezaji wana maintain nguvu kwa ajili ya mechi ijayo.
Kutoka Kigoma, mimi naitwa Dreams TZA, ripota wa Ayo TV na Millardayo.com.